Dhulmul abdi lighairihi, MWANADAMU KUMDHULUMU MWANADAMU MWENZAKE. Hili Mtume alayhi salatu wassalam aliliashiria kabla ya kuondoka kwake. Anapokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Mtume alayhi salatu wassalam katika khutba yake ya Hijjatul Wadaa akiwa katika makawanda takatifu alilizungumzia hili jambo la dhulmul abdi lighairihi, akasema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum kahurumati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala hal ballaght Allahumma fashhad ala ibadi. Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya kuondoka kwake ala wajhi al-ardhi alilizungumzia hili la dhulmul abdi lighairihi, akasema inna dima'akum, hakika damu zenu, kwa maana ya kumwayana damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, kwa maana ya kuporana na kurushana mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, kwa maana ya kukoseana heshima zenu, haramun alaikum, ni haramu juu yenu, kahurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa haramu katika siku yenu hini, fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu hunu, fi baladikum hadha, katika mji wenu hunu. Kisha Mtume akasema ala hal ballaght, je, nimewafikishieni? Allahumma fashhad ala ibadik, ya Rabbi, washuhudilie waja wako ya kuwa nimewafikishia. Akalizungumza hili la dhulmul abdi lighairihi kwa kifupi, ndugu yangu Muislamu.